Hao ndio wananchi Dar es Salaam Young Africans wakiwa wanakuambia hakuna ama hawana majirani. Vibe kama lote. Hii ni hatari. Hii ni hatari. Mtazamaji wa Spotika Online TV, hali ndo kama ambavyo unaiona kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Na mtazamaji wa Spotika Online TV, hapa ni uwanja wa Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam, ambapo leo hii kuna kwenda kupigwa hapa mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao unazikutanisha klabu mwenyeji, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, ambao wanakwenda kuvaana na kikosi cha Marumo Gallants kutokea kule nchini Afrika Kusini. Licha ya hali ya hewa ya mawingu na mvua, lakini bado wananchi wamejitokeza kwa wingi hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kushuhudia mtanange huu ambao unatarajiwa kupigwa kuanzia majira ya saa 10 kamili za jioni. Ni mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambao unazikutanisha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao wanavaana hapa na Marumo Gallants. Hivi ndivyo hali ilivyo kwenye uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, kama ambavyo unaona kukiwa na mawingu ya mvua, lakini watu wamejitokeza kwa wingi kuhakikisha wanashuhudia mtanange huu wa nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Vijiwe ni vingi, watoto kwa wakubwa wamejitokeza hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuhakikisha wanakuwa mashuhuda wa mchezo huo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao unatarajiwa kuzikutanisha Dar es Salaam Young Africans lakini pia klabu ya soka ya Marumo Gallants kutokea nchini Afrika Kusini. Unaweza ukasema wananchi wanaujaza uwanja wa Mkapa. Wananchi hawana jambo dogo na wanaujaza uwanja wa Mkapa. Mvua inapiga lakini wananchi hii haijatosha kuwazuia kujitokeza kwa wingi kwenye uga wa viunga hivi vya Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kushuhudia mtanange huo wa kombe la shirikisho Afrika nusu fainali ambayo inatarajiwa kuanza kupigwa majira ya saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki, hususan hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbushe tu ya kwamba Yanga ndio wakilishi pekee wa Tanzania, lakini Afrika Mashariki kwa ujumla katika mashindano hayo ya kombe la shirikisho barani Afrika ama mashindano ya kimataifa ambapo wamesalia pekee baada ya kuondoshwa kwa Simba katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga katika hatua ya robo fainali waliwaondosha Marumo Gallants kutokea kule nchini Afrika, kutokea walioondosha Rivers United katika hatua hiyo ya robo fainali, mchezo ambao Yanga waliibuka na ushindi wa jumla wa mabao 2-0 baada ya ushindi.